Mkutano wa 11 wa Bunge la 11 ukiendelea mjini Dodoma, ambapo ofisi ya Waziri Mkuu imewasilisha bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Akisoma hotuba hiyo bungeni mjini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumzia mipango ya serikali iliyotekelezwa na inayoendelea kufanyiwa kazi, ikiwemo serikali kuhamia Dodoma.
Tangu utekelezaji wa zoezi hilo uanze mwaka Septemba 2016, jumla ya watumishi wa umma 3829 kutoka wizara na taasisi mbalimbali wamehamia Dodoma katika awamu ya kwanza na ya pili, na awamu ya tatu inaendelea. Katika kufanikisha azima hii, serikali inaboresha miundombinu ya barabara, reli, uwanja wa ndege, umeme, mifumo ya maji, masoko na maji taka. Ofisi pia zinaendelezwa, makazi na kuimarisha huduma za elimu, afya, mawasiliano na michezo. Mheshimiwa Spika, serikali imejipanga kuijenga Dodoma kuwa mji bora na wa kisasa unaoendana na mahitaji na mifumo ya miji bora duniani.
Kuhusu hali ya chakula nchini, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali ina mkakati wa kutunza mazao matano ya biashara pamoja na kusimamia chaguzi za vyama vya ushirika na bodi za vyama hivyo.
Mheshimiwa Spika, serikali imeamua kuweka mkazo maalum wa kuyaendeleza kwa kasi mazao matano ya kibiashara ambayo ni chai, kahawa, korosho, pamba na tumbaku. Lengo ni kuongeza mapato ya wakulima, kuwa chanzo cha kuaminika cha malighafi katika uchumi wa viwanda na kuendelea kuwa chanzo kikuu cha ajira na fedha za kigeni vile vile. Uamuzi wa kuongeza usimamizi katika uzalishaji wa mazao hayo makuu ya biashara unatokana na ukweli kwamba kwa kipindi kirefu uzalishaji ulishuka kutokana na changamoto kadhaa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua za kuimarisha utawala bora kwenye vyama vya ushirika kwa kusimamia chaguzi za vyama 2537, chaguzi za viongozi wa bodi na vyama vya ushirika 532 na kufanya kaguzi katika vyama vya ushirika 2896 vikiwemo vyama vikuu. Kazi za kusimamia vyama vya ushirika zinaendelea. Pamoja na hatua hiyo, serikali inasimamia uendelezaji wa mazao hayo moja kwa moja kupitia maafisa kilimo na bodi za mazao. Hatua nyingine kufuta baadhi ya tozo zilizokuwa kero katika mazao makuu ya biashara pamoja na kuhakikisha kwamba mauzo yanafanyika kwa njia ya wazi na inayoleta ushindani.
Ofisi ya Waziri Mkuu imeomba kupitishwa kwa bajeti yake.
Naibu Spika, kwa mwaka 2018-19 Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizopo chini yake inaliomba bunge lako tukufu liridhie, liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 124 milioni 958 230 elfu na 698. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 66 milioni 162 789 elfu na 698 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 58 milioni 791 841 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 125 milioni 521 na 100 elfu kwa ajili ya mfuko wa bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 117 milioni 205 487 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8 milioni 315 613 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Dorini Mlai, TBC.